Tunataka Soudy Brown. Mmeuza sana taarifa za Shishi mpaka mmeuza mpaka ubuyu.
Shilawadu kwa kweli.
Sisi sio mafara. Shilawadu popote mlipo. Shilawadu popote mlipo, tunaomba mlete zawadi kwa Shishi.
Sudi, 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 please. Njoo hapa, njoo hapa please. Kwa hisani yako.
Mzee baba, mambo ni mazito.
Sudi nakuachia kwa sababu nilijua kwako.
Huku na huku, huku na huku, huku na huku. Uchebe amependeza hajapendeza?
Pendeza baba.
Shishi amependeza hajapendeza?
Pendeza baba.
Mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, sisi shirika la wambea duniani Shilawadu tuseme tuna ndoa ya muda mrefu sana na hii familia. Tuna mashirikiano ya muda mrefu sana na hii familia. Japokuwa hivyo hivyo kuna time tunapigwa mapovu, tunachezea za chembe, muda mwingine bwana Uchebe anaweza bwana nitakupiga kichwa. Tunakimbia na vitu kama hivyo, lakini siku ya leo tuko na furaha kubwa kubwa sana kwa watu kuwa pamoja hivi. Tumekuwa tukimfuatilia Shishi Baby kwa muda mrefu sana, tukihitaji listi hapa. Shilawadu, Shilawadu. Sihitaji bwana, usiniangalie hivyo. Mi ni mbea lakini smart. Uchebe, mi ndugu yako bwana, naona ushabadilisha mguu ukawa unataka kunipiga kitu. Nisamee bure. Moja kati ya vitu ambavyo shirika la wambea duniani Shilawadu tulisema kwamba bwana harusi suti tusababishe kitu fulani apendeze kwa siku ya leo. So kwa kushirikiana na mdau wetu Witi Collection kipande cha Sinza madukani, bwana Uchebe pale tukamwambia, tulimwambia kwamba Shilole suti tuachie sisi Shilawadu, tumewanyapia sana, au sio? Kwa hiyo tukaweza kusababisha Shishi ule mpunga wake ule imebidi utulie, Uchebe mpunga wake pia ukabidi utulie. Naona kadri ninavyoendelea kuongea naweza nikaharibu hapa. Kuna reality TV show ya hii familia ambayo inafanyika kwa sasa hivi, imeshaanza kurekodiwa. Shilawadu ndo wanaisababisha huku na huku katika kuhakikisha reality TV show ambayo kuna time fulani ilikuwa inaendelea kwenye zile screen pale ya Shishi Baby pamoja na Uchebe pamoja na mambo yake yote humo ndani itakuwa inaonekana. Kwa hiyo very soon, leo ndo tuko kama tunaitambulisha, lakini kuna uzinduzi rasmi utakuja kufata vile vile na kuanza kuonyeshwa vitu na vitu kama hivyo vitaendelea, vitafata huko mbele. Kitu kingine, hii familia tutakuwa tunapeleka ubuyu mtamu wa Shilawadu kila siku kwa muda wa mwaka mzima. Pakti, kwa sababu lile pakti linaongeza hamu, linaongeza utamu, linakuza kibamia na kuwa bilinganya, au sio? So vile vile kuna bidhaa mpya ambayo tuko nayo karibu, tunashirikiana nayo, inaitwa Hip Hop Snack. Tutakuwa tunahakikisha hii familia inaipata. Shilole, usio unatutolea mapovu, turuhusu tuingie hadi ndani, tutegeshe kamera mule mule, au sio? Nashukuru sana, nimefurahi sana, nawapenda. Mwah.
Asante sana. Afadhali Shilawadu amekuja kwa ajili ya kuelezea hapa. Mwanzoni niliwaambia hata kunyoa nywele ametengenezwa na Shilawadu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.